Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kaffaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahamna minhu ma qarana warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdhika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana wa tammim bihi ni'amaka 'alayna waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Kabla hatujaanza kuzungumza yoyote, tulikuwa hatustahiki tuzungumze chochote mbele ya wazee wetu, mbele ya mwanachuoni wetu Sheikh Suleiman. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, ampe na afya njema, tuzidi kunufaika kwake yeye. Nimefurahi sana kukutana naye, mimi kumkuta yeye, shani si yeye kukutana na mimi, mimi kukutana na yeye mara pili sasa, na zote huwa ni sudfa, lakini inshallah Mungu atujalie nikutane na yeye peponi insha Allah taala. Na hapo ndipo mahala muhimu pa kukutana. Naona leo watu wametumbuika, watu wameterema, watu wamefurahika kwa kusikia Qur'ani namna ilivyokuwa ikisomwa na wasomaji tofauti tofauti, na mahadhi tofauti tofauti, na sauti tofauti tofauti, na uhodari tofauti tofauti. Haya yote yatwambia, ikiwa umewahi kufurahishwa na msomaji yoyote, kumbuka kwamba kuna siku Mwenyezi Mungu atajalia watu waisikie Qur'ani ikisomwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, tutakuweko mimi na wewe tuisikie? Ataisoma?
صلوا على النبي.
اللهم صل وسلم عليه.
صلوا على طه نبيكم.
اللهم صل وسلم عليه.
Mwenyezi Mungu asitukoseshe kuisikia.
لا اله الا الله. صلوا على حضرة النبي.
Atakuja kuisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam kiyama atakapokusema Taha, tutakuwa wapi sisi tukisikia? Ndugu zangu, wallahi hakuna kitu muhimu kama Mungu akuwafikie uisikie sauti hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya pepo.
اللهم صل وسلم عليه.
Ikiwa kuna sauti yoyote waiona ni nzuri, wallahi wallahi haifikii sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه.
Hasara ambayo kwamba hatowahi kuisikia sauti kama hii.
La ilaha illallah.
Mungu asitujalie tukakosa kuisikia sauti kama hii. Ukitaka kuisikia sauti kama hii, sikiliza maneno yake hivi sasa, fuata mwendo wake hivi sasa, yapende mambo yake hivi sasa. Mwenyezi Mungu atakuwafikia. Leo alhamdulillah, ukitaka msomaji yoyote waweza kumsikiliza na ukasema mimi nampenda msomaji fulani, lakini kuna mwenyewe alioteremshiwa hii ni Qur'ani, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, ndio alioteremshiwa yeye. Na ikiwa kuna msomi yoyote aweza kusoma Qur'ani akaiathiri, bado hajamfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم عليه.
Lakini je, wajua wewe kwamba hii Qur'ani itakuja somwa tena na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Waambiwa hakuna kipindi ambacho kwamba kitakuwa kitamu ndani ya pepo baada ya kuambiwa neno na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uhilla alaikum ridwani fala askhata ba'dahu abada. Waja baada ya kuingia peponi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawauliza baada ya kupewa neema tofauti tofauti, neema tofauti tofauti, mumeridhika? Mumetosheka? Unajua wewe ni mifano, walillahi almathalul a'la. Mtu aweza akawalika akawafanyia futari akawafanyia vitu aina tofauti tofauti, baadaye kisha akamwambia jamanini, samahani kwa taksiri, sijui mmefurahia. Ah bwana, mambo haya ni mwanzo kuyaona, mengine hata hatujawahi hata kuyaona kwenye TV. Ukawa wewe sasa unasifia, unasifia hili, unasifia hili, unasifia hili, unasifia hili, kwa kuhisi kuwa umefanyiwa mambo mazuri sana. Hali itakuwa ni hii hii. Wale watakao kuingia peponi, Mwenyezi Mungu atujalie ni katika hao. Ukitaka kuingia peponi, ingia katika mambo yake aliomba pepo, na kimbia katika mahala ambapo kwamba sio yake yeye. Kila mahala alokuamrisha yeye kuweko, ndio utakuweko kwenye nyumba yake. Lakini wewe ukiwa kwenye hata nyumba yake wewe huipendi, kueleza kwenda kukutia kwenye nyumba yake huko. Hapa duniani amekuwekea nyumba zake, nyumba zake hapa duniani ni misikiti. Misikiti ndio nyumba zake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja aliulizwa na sahaba, ya Rasulullah, hayul biqa'i ahabbu ila Allah, Mungu apenda sehemu gani? Mungu, mimi nataka kujua Mungu apenda sehemu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala lilikuwa zito kwake, sema mimi sijui, sijui Mungu apenda sehemu gani. Ha? Sasa tutalipata wapi jibu? Sema mimi na mwalimu wangu nitamuuliza. Jibril alipokuja akamwambia, nimeulizwa swala limekuwa zito kwangu mimi. Swala gani? Akasema nimeulizwa ni sehemu gani Mungu aipenda. Jibril akasema na mimi pia hilo swala silijui, lakini nitakwenda kumuuliza yeye mwenyewe kwamba waulizwa ni sehemu gani wewe uipendayo. Watu wanataka kujua, kwa sababu kuna watu wapenda kuweko sehemu ambazo kwamba wewe wazipenda. Niwe wapi? Sebuleni, ufuoni wa baharini, ni shamba, kwenye bustani, baharini yenyewe, niwe wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Jibril, nenda kamwambie Muhammad, ahabbu albiqa'i ilayya masajiduha, sehemu ninayoipenda katika ardhi ni sehemu ambayo kwamba zimejaliwa ni misikiti, hata kama hakujajengwa mahala. Ukishakujalia hapa ni sehemu ya kuabudiwa Mungu, maanake sehemu ambayo nitaabudiwa mimi, hiyo ndo sehemu naipenda mimi. Ndio maana yake, si maana ya jengo. Walao ikijengwa jengo likawa halitofikisha maana ya ibada. Si kila msikiti umefikisha maana ya ibada, bali misikiti mingine imeleta madhara ulimwenguni. Na ndio, na usione ni mapya nikisema hivyo ukaona nachochea, la, haya yalianza wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika khairul quruni qarni, anasema yeye sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa karni yake ndio bora na kuna watu waliweza kujenga msikiti, walladhina takhadhu masjidan dhirara.
Waliweka kusudi ni msikiti uweze kuleta ufarakanisho. Msikiti wowote ambao kwamba hautoleta Waislamu wakajiona ni kitu kimoja, haufai kuitwa msikiti, ingawa umeitwa msikiti. Msikiti wowote utakaokuwa umewekwa waleta sababu ya kutia chuki baina ya binadamu, sisemi Waislamu, haifai kumtukia binadamu wewe, hata sio kwa Muislamu, hata sio kwa Muislamu. Chukia ule ukafiri wake, usimchukie yeye. Kuwa kama daktari anachukia ugonjwa, hachukii mgonjwa. Wa ila ingekuwa hakuna anayekwenda kwake kutibiwa. Kisikia mgonjwa, mimi nachukia wagonjwa, mimi nachukia ugonjwa. Ingawa hao madaktari hao ama sasa hao furahia. Madaktari wengi dua zao huomba ya Rabbi zidisha maradhi, maana watu wakiwa wazima atakula wapi? Si mpaka wewe mgonjwa na apate yeye afya yake ni ugonjwa wako. Kwa hiyo misikiti malengo yamewekwa ili aabudiwe yeye. Wa anna almasajida, kisha fala tad'u ma'a Allahi, manake msikiti iwe kila lengo lake, kila maksudio yake ni jam'i shamli alayhi, ni akusanye wewe mja uwe huna huoni husikii ila ni yeye Allah. Lakini ikiwa misikiti haitofikisha malengo kama haya, haijastahiki. So hiyo Mwenyezi Mungu amwambia Jibrili, nenda kamwambia Muhammad, sehemu ambayo kwamba yapendekeza zaidi kwangu mimi ni msikiti. Haya, tumejua sehemu anayoipenda Mwenyezi Mungu ni msikiti. Je, hawa walioko msikitini wako sawa sawa kwa Mwenyezi Mungu? Asema wa ahabbu nnasi ilayya awwaluhum dukhulan wa akhiruhum khuruja. Na wale wanaokuwa msikitini pia wanatofautiana katika mapenzi juu yangu mimi Allah. Ninaowapenda zaidi ni wale ambao wanakuwa kwanza kuingia msikitini. Wakifunguliwa wao wanakimbilia kuingia msikitini. Kama wewe angalia mifano, geti likifunguliwa pale, tunajua sote madamu tutaka kuvuka tutaingia, lakini kuna wengine tayari waanguke. Wakimbilia nini? Yeye atakawe wa kwanza kuingia kwenye pantoni. Lakini hebu fungua mlango wa msikiti, hata kuja mmoja. Huoni watu wanakaa wanasubiria msikiti. Asema awwaluhum dukhula, wa kwanza kuingia, wa akhiruhum khuruja, wa mwisho kutoka. Hapendi kutoka, yuatoka kwamba hana budi, lazima kuna na mahitaji mengine ambayo kwamba yatampa nguvu ya kurudia tena msikitini. Na ndio kwenye hadithi nyingine akaisema, wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid idha kharaja minhu hatta yaudu ilayhi, au idha kharaja minha, tukifanya masajid. Mtu ambaye moyo wake umefungamana na misikiti, hata akatoka misikitini bado ule moyo unaishi ndani ya msikiti. Yani anaishi yeye maisha yake kimsikiti msikiti. Nini kuishi kimsikiti msikiti? Yani kuishi maisha yake kwa kumtambua mwenye msikiti, si kutambua jengo, ni kutambua mwenye msikiti. Kwa hiyo msikiti ndiyo malengo. Malengo ya msikiti ni kuweza kukufikisha wewe, yani kuweza kumfikisha mja kumjua Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawauliza waja, mumeridhika nyinyi hizi neema nilowafanyia hapa peponi? Ukiangalia wewe anharu tajiri, ukiangalia wa anharu min asal wa anharu min labanin musaffa, ukiangalia kutufuha dania, hakuna mambo kwamba bana kanichumia na mimi lile dafu. Wewe ukilitaka umdafu wenyewe unakuja kwako, ukiliona embe ukilitaka lile embe linakuja leo wenyewe. Si hivi sasa kuna vitu vya remote utaona mashini sijui inaenda chukua kitu fulani ikaweka sehemu fulani ikachukua kitu fulani ikaweka, hazina hivi mva kidigital ama va Mungu zaidi ya digital. Wewe unasema tu papai lile bwana zuri linakuja unalishika, so, limeiva sana hili, linarudi pale pale. Wewe kama kwako limeiva sana, kuna wengine ndo alitakalo hili. Sasa neema hizi zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza siku ya Kiyama. Mungu atujalie wenye kuingia. Ingia sehemu zake, atakuingiza tu siku hiyo. Ukiingia sehemu zake, ukipenda sehemu zake, wallahi utaingizwa siku hiyo.
Atuulize, je, mumeridhika kwa haya niliyowafanyia? Sisi tutamjibu, ay ya Rab, vipi tusiridhike? Umetuhalalishia kile ambacho kwamba ni haramu. Unajua peponi hakuna tena haramu. Haramu ya peponi kitu kimoja tu ambacho kwamba kimeharamishwa duniani na mpaka peponi, kwenda uchi basi. Lakini pombe kunwa mpaka Mungu akujalie wapenda pombe. Unajua kuna mmoja siku moja kule kwetu aliniuliza, akaniambia, ustadh, peponi marungi yatakuweko? Nikamwambia Mungu akikujalia wewe mlaji marungi peponi yatakuweko. Si shati Mungu akujalie. Sasa wewe uje uniulize mimi, ustadh, peponi bangara wapo? Mungu akikujalia ni mlaji wa bangara. Kwani wewe wajua, kwa sababu wewe neema yako ona hakuna kama kula bangara, si ndio? Kivibua, vibua, huku mnaita vibua. Yaani ile neema ambayo kwamba wewe hesabu ni neema, Mungu akikujalia huko wewe mwenye kupenda hicho hakuna. Wala hum fiha ma tashtahi al-anfusu wa taladhul khalas. Unatotamani peponi si masala mpaka uone, we tamani tu tayari kipo. Sasa wewe ukitamki Mungu akakujalia mwenye kutamani marungi, we si upate uingie, we hamu yako mpaka sasa mkufikiria marungi. Yaani wewe ufikiria kuingia peponi kwa ajili ya marungi? La haula wala quwwata. Vitu vimetawala watu. Sasa wewe tamani sawa, ni marungi, ni pombe, ni bangi, zote halali, kwenda uchi tu. Mwenyezi Mungu hakukujalia peponi uchi, hakuna mambo ya kwenda uchi. Innaka nisemaje ile aya, alla tajua fiha wala tara, semaje nyuma yake? Innaka alla tajua fiha wala tara, hakuna kushikwa na njaa wala kwenda uchi. Uchi sise, hata peponi, hata peponi. Sasa jiambie wewe ndio uchi hapa, umepanga kuingia vipi peponi? Na peponi hawaingii uchi, hautakikani. Jistiri, jistiri. Ukijistiri hapa kwamba umeshajiwekea kwenda kuishi maisha sehemu ambayo kwamba haizi. Sasa wewe ushazoea kwenda uchi, kweli Mungu atakutia peponi, itakuwa dhiki kwako wewe. Ushazoea kwenda uchi. Sasa wewe ukhti yangu unanisikiliza, mamangu unanisikiliza, na sisi wanaume tusiwawache wake zetu wakaenda uchi.
طيب طيب.
Ajabu ati mtu ampenda mkewe na akamwacha atoke uchi uchi. Wallahi nyi wanawake, mimi maanake usiseme nyi wanawake ukasema ustadhi wako wapi wanawake? Kuna watu wanafuatilia hapa mambo siku hizi ni mitandawazi. Hapo wanaowafuatilia hapo wakiingia hapa msikitini hapatoshi. Mimi nasema siku zote mwanamke ukijiona unatoka uchi na mumeo hakwambii chochote, jua mumeo hakupendi. Kama alikuwa hakupenda, hangependa uonekane na wengine, hangependa uzuri wako ujulikane na wengine. Na wewe mume ujihesabiwe ni mume, si mume. Uume kama ni ala punda mbora kushinda mimi na wewe. Uume ni mambo, uume ni ghera. Waila kwamba una kifua cha nchi 60 si muhimu, lakini angalia mambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja alipoelezea masala ya namna gani kuthibitisha zina, Saadi alimwambia, ya Rasulullah, yani mimi nimuone mtu na mke wangu ati nitoke nitafute mashahidi, hilo kwangu haliko. Mshikaki, nitadunga upanga alioko juu na chini, kisha na mimi nitauawa, masala mbali, lakini masala ati nije sijui nitaka kusimamishiwa hoja, sijui nitaka hiyo kwangu hakuna. Angalia Mtume swalla sallam akamwambia, mwastajabu na ghera ya Saad? Mashangaa hivi Saad alivyokuwa na ghera kwamba hawezi kustahimili kuona mke wake wavunjwa heshima machoni mwake, kisha ati atafute mashahidi asimamishe. La, nyi mwashangaa. Fa ana aghyaru min Saad, wallahi minna ghaira kumshinda Saad, wallahu aghyaru minni wa min Saad, na Mungu ana ghera zaidi kunishinda mimi na kumshinda Saad, lakini Mungu yasubiri. Mungu hataki kuona wewe nda kinyume. Si Saadi maana yake asema mimi nikimwona mtu anaendea kinyume na mke wangu namaliza yeye, si ndio maana yake? Mtume swalla sallam hakumkubalia, lakini hakuweza kumkataza hisia, kwa sababu ni hisia ya mwanamume, ndio mume kwa mkewe atakiwa awe namna hii. Wa ila Mtume angemwambia la, Saadi, usiwe namna hiyo bwana, punguza hamasa, punguza pressure. Huu ni mke. Mke uchungu. Lakini sisi tunasema mke uchungu, kuna watu wasema mke uchungu, lakini anamwacha mke wake Anajipamba, anatoka akaingia kwenye bodaboda na mwana pengine akamuita yeye mwenye dalada, mwahitaji hizi pikipiki bodaboda, bwana, hebu njoo nichukulie mke wangu umpeleke mahala fulani. Khabithi al-amal. Yaani mtu akuchukulie mke wako, unaanza we mwenyewe kumruhusu, wamtoa huko aje mpaka nyumbani amchukue, kisha akaenda naye akifanya jambo jingine utasema nini we? Na we umemuita njoo nichukulie mke wangu nipelekee. Jamani, ni imani iko wapi hapo? Ghaira iko wapi? Shahidun man kutila duna irdhi, Mtume asema yuwafa shahidi mtu akapigana kwa ajili ya kuzuilia heshima ya mke wake. Mke wako, hakutajwa mama, hakutajwa ukhti, mama, mke. Lakini leo sisi tuvunjia, sisi twapanga sisi kuvunjiwa heshima katika wake zetu. Kwa hiyo peponi Mwenyezi Mungu amejalia hakuna mambo ya kutembea uchi. Neema zote vitu vyote vilokatazwa hapa peponi rukhsa, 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 ila uchi. Sasa ikiwa wewe hapa duniani wapenda kuwa uchi, sijui umejipangia vipi? Manake peponi si nyumba ya uchi. Nyumba ya uchi ni wapi? Motoni. Chaguo ni lako. Sisi tutamjibu Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kwa nini tusiridhie na wewe umetuhalalishia hivi vitu tofauti tofauti? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aulize, si wapi lilokuwa bora zaidi kushinda hili? Yaani kuna jambo ni muhimu zaidi kushinda hizi neema za kula, neema za kuona, neema za kunywa, neema za kuvuta kama ni mvutaji, chochote kile unachokiona. Kuna neema ambayo kwamba Mungu mwenyewe alotuumba aijua kwamba hiyo ndio neema kubwa zaidi. Mwambie ya Rabbi, ni jambo gani hilo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atangaze, uhilla alaykum ridwani fala askhata ba'dahu abada. Mungu ajalie tusikie neno kama hili. Unajua maana yake? Uhilla alaykum ridwani, nimewahalalishia nyinyi radhi zangu. Fala askhata ba'dahu abada, siwezi tena kuwakasirikia. Mungu na Mungu ni Mungu. Unajua hivi sasa kiongozi akwambia hakuna neno bwana, wewe rafiki yangu usijali. Mi siku ya pili akakugeukia. Na wengi tumewaona leo wako pamoja na akasifu hatotokea kama huyu, kesho akawa ndo mpinzani wake mkubwa. Lakini Mwenyezi Mungu akikwambia sikukasiriki tena, ndio hukasirikiwi tena, ushapata na milele na milele. Labda pengine hili neno kupewa radhi za Mwenyezi Mungu hatujajua umuhimu wa radhi. Sikiliza Mwenyezi Mungu asemaje, waridhwanu minallahi akbar. Hakuna kitu kama radhi za Mwenyezi Mungu, hakuna, hakuna yoyote yule atakaye kupata radhi za Mwenyezi Mungu, huyo ndo amepata kitu muhimu zaidi ulimwenguni. Na ndio ukaona wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba kitu muhimu alokiweka yeye ndo amekwambia wewe ukitafute kwa wazazi wako. Mtume akatwambia ridhallah fi ridhal walidain. Hakusema sijui sikitiko, radhi, radhi ambao kwamba radhi yangu ndio waridhwanu minallahi akbar. Hiyo radhi kubwa huwezi ipata mpaka uhakikishe mwanzo machimbuko yake. Sababu ya msingi ya kuipata ni kupitia kwa wazazi wako. Watakapokuwa wazazi wamekuridhikia, watakapokuwa wazazi wamekupa hiyo radhi, basi na wewe ndio sababu ya kwanza ya msingi ya wewe kuweza kuipatia radhi yangu. Na ndio kaona hakuwatunuku masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in kwa jambo lolote kubwa zaidi ya kuambia radhiyallahu anhum wa radhu anhu. Masahaba radhi za Mungu wamezipata kuanzia hapa. Na ajabu, subhanallah, Mwenyezi Mungu hakusema masahaba walimridhikia Mungu na Mungu akawaridhikia. Alianza yeye radhiyallahu, radhiyallahu. Isome vizuri aya kama waelewa Kiarabu. Mwenyezi Mungu aliwaridhia masahaba, na masahaba nao walipoona tushapata radhi, hana si Mungu tumekuridhia, waradhu.
Aloanza kuridhia nani? Allah. Subhanallah. Angalia bakhtini. Yaani Mungu akuridhikie wewe, wewe nani mpaka uridhikiwe na Mungu? La, basi mimi nimetaka tu kukupa radhi kwa sababu wewe umeridhikiwa na kipenzi changu Muhammad.
Allahumma salli wa sallim.
Hana budi. Hana budi Mwenyezi Mungu akuridhikie, kwa sababu Mwenyezi Mungu yafurahi linalomfurahisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu hajapenda wala hatopenda kama alivyompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hiyo ikiwa nyinyi mumemfanya mpaka kipenzi changu akawaridhikia, na mimi nimewaridhikia, na nyinyi niridhiani kwamba mimi nimewaridhikia. Kisha wewe leo uje uanze kusema fulani kadhaa, alani kadhaa, hawa wamepewa radhi na Mungu, wewe umepewa radhi na nani? Labda Ibilisi.
La ilaha illa Allah.
Ukiona mtu wazungumzia masahaba wa Mtume kwa ubaya, jua huyo ana radhi za Ibilisi. Wewe muulize swala fupi, hawa walipata radhi za Mungu, wewe umepata radhi ya nani? Pengine ya babake hana wewe. Hatari. Hatari kuwazungumzia watu Mungu amewaridhia. Laqad radhiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka. Je, Mungu aweza kuridhia kitu hakijui mwisho wake? Lakini nyinyi hamujui. Sisi hatujui, Mungu pia hajui. Shati tukubali na Mungu aliwaridhia kwa by mistake. Huu ni ukafiri. Huu ni ukafiri. Mungu ameshasema amewaridhia. Aya nyingine akatwambiaje? La yastawi man anfaqa min qabli al-fath, min qabli al-fathi wa qatala. Hawalingani wote wale walowahi kujitolea na wakawahi kupigana kabla ya fathi Makka na wale ambao kwamba walikuja baada ya fathi Makka, hawalingani. Hao kwa wao hawalingani, lakini juu la kuwa hawalingani kwangu mimi, wa kullan wa'ada Allahu alhusna, wote wa kullan, wote wa'ada Allahu alhusna, Mungu amewaahidi pepo. Hao wote Mungu amewaahidi. Wewe Mungu amekuahidi nini? Wewe hebu tuambie, Mungu amekuahidi nini? Labda upepo, sio pepo. Tena upepo ni ile rihan sarsarin atia, ndio ulioahidiwa wewe. Hatari jamanini, wazungumzia watu, nususu za Qur'ani ziko wazi mawili, ima huiamini Qur'ani, ima huiamini Qur'ani, au huamini waadi wa Mwenyezi Mungu kwamba ni kweli, kwamba Mungu abahatishe tu, na huyu yote ni ukafiri. Kwa hiyo radhi ya Mwenyezi Mungu ni kitu muhimu sana. Sasa Mwenyezi Mungu atatangaza siku ya Kiyama, uhilla alaikum ridwani, mimi nimewahalalishia radhi zangu, hakuna tena kupata hasara, hasira. Hili ndio jambo la kwanza walolisema ambalo ni muhimu. Jambo la pili wasema hakuna neema ya pili kubwa peponi baada ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu kama kusikia sauti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه وعلى
Waambiwa watu wakiingia peponi ile miti yote itakuwa ikiterema baada ya kuwa mtume ameingia. Ile miti itakuwa yajipiga. Si unajua ule upepo kwa sema mvua yaja sasa. Wale wajua mivua, kuna upepo fulani waja, kama sio ile, wajua saa nyingine Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu, saa nyingine huleta mivua. Wale wote kila umuuliza hii si ya masika, hii si ya masaka, hii si, manake haina jina. Mungu atakuonesha kwamba si mipangilio yenu mulo, si hisabu zenu. Hisabu ni za nani? Zangu mimi mwenyewe. Wajua mambo ya mivua, wajua haya. Wataona saa nyingine mtu kwambia bwana, ile mvua ilionyesha jana ni mvua gani vile? Hata mimi bwana imenichanganya, manake masika si masika, kaskazi si kaskazi, kusi si kusi, sijui nini si nini. Majina yote yanayoyajua yeye haya yapo katika ile yale maelezo. Ile mvua imekuja kwa maelezo tofauti. Na hataki kukubali kwamba hii ni mipangilio ya Allah kutuonesha kwamba mvua, jua haziendi kwa mipangilio mlioipanga nyinyi, yenda kwa mipangilio yangu mimi. Sasa ile miti itakuwa ikijipiga namna, malaika watakuwa wamesema kashakurubia mtume kuingia peponi. Yani ni alama. Kawaida kiongozi si akaenda sehemu yote, lazima kuna nderemo zile tunaita ishara zile za kuonesha kwamba Hivi sasa atapita mna wiyo, wiyo, wiyo. Maana mnasikia vimwili mwili siku hizi, ingawa vimwili unaita mwili mwili, sio zile za kulia ving'ora. Sasa saa ingine wewe za kusema ni rais, kumbe ni mgonjwa, nitapelekwa hospitali. Mungu amewajalia zinafanana, hizi zing'ora na hizi zing'ora, au pengine ni gari ya kuzima moto haswa. Sasa na pepo yataka kumpokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inaleta ishara sasa. Wakati akisha kuingia, kila kitu chatulia, kila kitu chatulia. Sasa kawaida, hii ni kawaida, mkenda mahala ambako kwamba mumeandaliwa nyinyi ni wageni, mkifika kama hiyo sasa, mtaambiwa kabla hatujaanza hafla atakuja msomaji wetu maarufu hapa, Alqari Almaruf Sheikh Harub, atusomee hapa ma tayasara min alquran, atupigie sasa na qari kama mlivyosikia, manake wengine si makari, ni makari. Jua makari, maana wewe umemwalika hafla ya harusi aje kutusomea kwa mahadhi ya swabaa. Tunakuja kusikitika sisi hapa, tunakuja kufurahika. Tupigie nagma za swabaa swabaa swabaa, au tuko kwenye kifo utupigie nagma ambazo kwamba ni rasti. Yani tofautisha hapa kwatakana makamu gani, hapa kwatakana makamu gani, au sio? Sasa Mwenyezi Mungu, sisi tumeingia katika uwalishi wa Mwenyezi Mungu. Ni kitu kipumbazi gani cha kwanza tutakachopewa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambie ya Muhammad, wasomee Qur'ani hawa wasikie raha. Yani hiyo ni Qur'ani sasa twasomewa kwa hizi Qur'ani mzionazo zisomwao somwao hizi ndio mpangilio wa Mungu aliopanga peponi. Si haba alhamdulillah, ha? Na hiyo ndo original. Si haba pengine hakuyatokea mashekhe wa kusema kufungua hafla kwa Qur'ani bida. Watakuja pia. Wajua Waarabu wana msemo mmoja mzuri, wasema khalif tu'raf. Ukitaka kujulikana wewe siwe mume, vaa shati vifungo weka nyuma, utajulikana haraka. Yupi yule ambaye vaa shati kinyume nyume? Maanake ukivaa kama watu kuna tofauti. Sasa sema jambo ambalo kwamba malam yatakallam bihi alawailu, wenzako hawajawahi kuizungumzia mada hiyo, wewe njoo ndio izungumzie. Maana kuna watu wao kaa tu kuona ngoja mimi nirekodi klipu niseme maneno yasioingilika akilini ili mpate kujulikana. Ukitaka kuuza jina wewe siku zote fanya vioja, lakini ukitaka kwenda vile vile ambavyo waendavyo watu, khalas, hakuna atakaye kushangaa. Hebu wewe toka hapa na nguo zako za kawaida mpaka feri, hakuna atakaye, lakini toka uchi tu hapa mpaka kule, utaweka tarehe Kigamboni nzima, bwana siku moja sijui aliruka. Tarehe hiyo utakuwa umeshaiweka kwa sababu umelifanya jambo ambalo kwamba kawaida halijafanyika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zawadi yetu ya kwanza ni hiyo, apewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume ashachaguliwa. Ni kama pale mwambie bwana, tuna hafla yetu Hussein, tuna hafla tunataka uje usome. Hafla yenyewe ni kufungua nyumba, kwa hiyo tusomee inna fatahna laka fathan mubina. Hafla yetu bwana ni kuhusu elimu, tusomee iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Hafla yetu bwana ni kusoma hafla yetu ni kuelezea Lailatul Qadri, tusomee inna anzalnahu fil. Lakini sio umweleze mtu ambaye kwamba hayamuelewi, mwambie bwana tuna hafla ya kufungua nyumba, akija khudhuhu faghuluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsila, la haula wala quwwata illa billah. Wewe bwana, hebu taratibu, angalia, yani angalia ile sehemu ambayo kwamba itaweza zile aya unazozisoma zitaweza kupeleka message. Hata nakumbuka kiswa, kuna imamu mmoja bwana alikuwa mwenyewe anaswalisha vizuri vizuri tena vizuri na watu hawalalamiki, lakini yule bosi kutaka kuonesha msikiti ni wake. Wajua hao wengine wapenda sana kuingilia ingilia mambo ambayo hayawahusu. Yeye si msomi na hata kuingilia mambo mpaka ya vibula.
Makosa bwana, matajiri saa ingine, jamani, hii misikiti wa annal masajida lillah, pale usemapo huo msikiti wangu mimi, khalas, jitafutie mwenyewe thawabu. Kama wa Mungu muhimu uendeshwe kwa mambo ya kimungu. Sasa yule bosi akataka kuonesha, mwambie wewe imam bwana, wewe mbona unapenda kusoma sura ndefu? Hakuna tena kusoma sura ndefu. Yule mama akamwambia bwana, ni sunna. Akamwambia mimi nimetoa amri, kama ni sunna mwambie wewe alikwambia ni sunna akulipe. Soma sura fupi tu, hakuna mambo bwana, wewe unatuswalisha hakuna mwingine analalamika, lakini anataka yeye aonekane msikiti ni wa kwake na ana amri. Yule bwana siku hiyo baada ya swala magharibi, swala isha, akisimama tu kasoma suratul Fatiha, akimaliza akasoma Rabbana innana tabana saadatana wa umaraana, ittabana saadatana wa kubarana faadalluna sabil.
Saadatan wa kubara.
Allahu akbar. Maana hii aya ya Rabbi, maanake mimi message hiyo ya Rabbi, haya ni yafanyayo, tumewafuata viongozi wetu, tumewafuata matajiri wetu, faadalluna sabil, wakatupoteza njia, tunatakiwa tuswali hivi, lakini tumekuwa hatuwezi tena. Allahu akbar. Raka ya kwanza akasujudu, akarukua akasujudu. Raka ya pili akasoma Fatiha, akiinuka akasema rabbana waatihim dhifaini min aladhabi wal'anhum la'nan kabira. E Mola, hao matajiri wape madhambi mara mbili na uwalani. Ule tajiri akajua hii message inapewa. Alikimaliza swala alimwambia bwana, sikiliza, soma hata suratul Baqara. Umekuwa wanifikisha paka wal'anhum la'anan kabira, soma hata suratul Baqara, shauri yako. Ona, imamu alijua kuchagua aya gani azisome kwa sababu alijua mimi nataka kufikisha ujumbe. Na hii ni moja ya alama ya kuonesha kwamba wewe husomi Qur'ani kama kasuku, wasoma Qur'ani kwamba waelewa. Hapa mimi nataka nasoma aya fulani, kuna ujumbe fulani nataka niufikishe. Hapa nitasoma aya fulani, kuna ujumbe fulani nataka ufikishe. Lakini simaanishi pengine ukiwa kuna matajiri hapa ukanena alladhina yunfiquna amwalahum fi sirran wa alania, ukawa ujumbe nkufikisha, jamani nitoeni. Waambie kama hawatoi, kama wataka kutoa pengine watakumbuka, na kama hawataki kutoa we kusanya swa zile aya. Tena pia hapa masala, je, yafaa mtu akawa aje apige kara hapa kwa kuchagua aya za kutoa tu? Haina tatizo. Yeye anachagua zile aya za infaki peke yake au aya za swala tu, anaruka aya hini aya hini, haina makosa. Makosa kwenye suratul Fatiha basi katika swala, lakini hata kusoma katika swala imamu aweza kusoma aya mathalan aya katika juzu ya surati Amma, aya katika Wanaziati, aya katika, aweza, haina makosa. Usije ukasikia imamu ukafanya hivyo. Mathalan kama sisi tumezoea takhtima alif lam mim mpaka kisha asome Allahu la ilaha huruka, si ndio? Akaingia ayatul kursi kisha akamalizia la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, haina neno. Kwa hiyo hata akisoma suratul Baqara aya 2, suratul Ali Imran aya 2, suratul Nisa aya 2, suratul Maida, akawa atasoma kila sura katika Qur'ani aya aya. Usiseme vipi leo imamu, bora usichanganye aya moja ukawa kama yule kisa mwalimu mmoja siku moja alikuwa akamsomesha mtoto, yamsomesha wa idh qala Luqmanu libnihi, na mtoto naye anasoma wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwat. Na maana mimi msikia ni uzuri, mimi na maana sio aya isemavyo, huyu mwalimu yasomesha hivi wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya, na ule mtoto asoma ya bunayya la taqsus ru'yaka, hii sura nyingine, ala ikhwatika fayakidu laka kaida wa akidu kaida famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Yani sura nne amemkusanyia. Jamaa apita nje akamwambia, shekhe, vipi mbona wapiga remix hiyo sasa wewe wachanganya Qurani? Asema manake babake huyu fizi ya mwezi wa kwanza na wa pili na watatu ni papa moja, na mimi acha nimchanganyie changanyie. Haiendi namna hiyo.
Sasa wewe baba akikuchanganyia fiz na wewe ndo achanganya Qur'ani, hii haifai. Hii haifai, ni haramu, wapata madhambi. Lakini la, soma aya kamili, akimaliza akatafuta aya kamili, akimaliza aya kamili, bila shaka hii ni haina makosa. Kwa hiyo malengo na madhumuni ya mazungumzo yangu, zawadi ya kwanza tutakao kupewa ni kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma Qur'ani. Kila unaposikia Qur'ani, kaa ukumbuke kuna Qur'ani itasomwa na Mtume. Je, wewe watamani kuisikia sauti yake? Ikiwa watamani, basi sikiliza maneno yake aliyokuletea. Ukiyasikiliza ni hakika utakwenda kuisikia sauti yake. Ukiyapuza, usinilaumu. Mwenyezi Mungu asitukoseshe inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie kama tulivyokusanyika katika nyumba yake hapa, atukusanye katika nyumba yake huko. Ningependa sana kuendelea, lakini pia ningependa sana na sana na sana kumsikiza shekhe langu, manake najua mimi hufaidika kwake yeye. Je, nyinyi? Mimi hufaidika, sijawahi nikasikia hata katika kusalimiana na yeye, mimi hufaidika, hupata kuona namna gani mtu mzima, namna gani anakujibu salamu, namna gani yani nikitaka kuielezea hata hayana ukomo. Kwa hiyo huu wakati ambao kwamba mimi nimezungumza kwa amri yake, na lao si amri yake singezungumza, sistahiki kuzungumza mbele yake, lakini lazima tuzungumze mbele yao na wao wakiwa wapo. Tukijazungumza wao tena hawapo, tuambia sasa kama sasa azungumze nani naye hako. Lakini tukizungumza mbele yao ni ishara ya kuwa wao wametukubali na bado sisi ni yani, wao wako hai wametukubali na sisi tuzungumze, na ili tukiwa wenye kukosea waweze kuturekebisha. Waswahili kwambia msoma pweke hatolewi makosa. Maana kuna Juha siku moja alikuwa mkali, alikuwa anasoma Qur'ani, jamaa wakamtolea makosa, akamwambia nyinyi najua mna chuki, mimi husoma nyumbani siku zote, mbona sikosei? Siku zote mimi nyumbani husoma peke yangu, sijajaliwa kukosea, lakini nyinyi najua mna chuki na mimi. Mimi sijakosea, lakini nyinyi hamunipendi mimi. Msoma pweke hatolewi makosa bwana. Kwa hiyo lazima tuzungumze mbele yao wao ili waturekebishe tukiwa tumekosea lolote. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Mna mwenzangu rafiki yangu hapa hapa Dar es Salaam, mtoto wake miskini amepatikana leo mgonjwa, na huyo mtoto miskini alikuwa anajua kwamba mimi leo naja, akawamwambia babake, baba, kesho tutakwenda kumwangalia rafiki yako Izudini. Nikamwambia inshallah, lakini miskini kimenuka na homa, amenitumia salamu, ameniambia msalimie, mwambie sikuwahi kuja, kama yeye atawahi kuja ningekwenda kumwangalia, lakini nafasi ni hii, tumekuja haraka haraka, lakini inshallah yeye na wengineo Mwenyezi Mungu atawapa afya na kila alotuhusia kwa dua, na Mwenyezi Mungu atupe na husnul khatima inda almaut, na asitukoseshe kuisikia sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asitukoseshe insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.